Familia moja katika kaunti ya Kericho inaomboleza kifo cha jamaa yao ambaye ni mmoja wa Wakenya waliofariki kwenye ajali ya ndege iliyotokea nchini Ethiopia. Familia hiyo ina kumbukumbu tele ikizingatiwa kwamba mwana wao mwingine alifariki kwenye mkasa wa ndege uliotokea nchini Ivory Coast mwaka wa 2000. Mwanahabari wetu Martin Kosgey anatusimulia kisa cha familia hiyo kutoka Kericho.
Ni familia ambayo inauguza kidonda wakiwa wamekita kambi katika hospitali ya Siloam kumtembelea Mama Selina Keter aliugua baada ya kupata habari kwa mwanawe alikuwa miongoni mwa Wakenya 32 walioangamia kwenye mkasa wa ndege nchini Ethiopia. Cosmas Rogony anaombolezwa huku machungu yakiwa dhahiri kwa familia.
Because he missed his family so much.
Hatukuwa tunatarajia habari kama hiyo nyumbani huko. Sisi vile tulikuwa tunajua angefika salama, lakini tulipopata hiyo habari mwendo wa saa 6 mchana hivi tulishtuka sana.
Marehemu alikuwa mtaalamu wa kutengeneza mitambo ya hospitali na amekuwa akizunguka nchi tofauti kwa kazi yake kabla ya mkasa huu wa Jumapili kutatiza ndoto yake.
He's a medical engineer by profession, so he has been moving throughout East Africa and going outside Kenya.
Na kifo cha Cosmas kimeibua kumbukumbu mpya kwa familia hii iliyopoteza jamaa yake Richard Rogony mwaka wa 2000 alipopata ajali ya ndege ya shirika la Kenya Airways nchini Ivory Coast.
Two incidents have occurred almost within a short period, so the mother is really feeling that big pain.
Majonzi yamezingira boma hili huku familia ikisubiri taarifa zaidi kutoka kwa serikali kuelekea Ethiopia na kumpa buriani mwanao Cosmas aliyetajwa na wengi hapa kama mtu mpenda watu. Kwa sasa familia inaomba msaada kwa serikali kuingilia kati na kusafirisha mwili wa Cosmas Rogony hadi nyumbani Kipkelion. Martin Kosgey, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho.